Nikaongea kuhusu types of vow, na nashukuru juzi mtumishi wa Mungu Jumapili aliwafundisha kuhusu launching unto the deep. Ni vizuri sana, maana these are kinds of things ambazo unastahili kuzama katika kilindi. Uabudu Mungu katika kilindi, usiabudu Mungu in a shallow way. The moment unaabudu Mungu in a shallow way, hakuna siku utapata the secrets of God. Maana mambo ya Mungu ni sirini, na maandiko yanasema Roho wa Mungu ndiyo weza kutupatia mambo yaliyo sirini. Yeye ndiyo hutufunulia, na hawezi kuwa kilindini pasipo Roho Mtakatifu. Na ndio maana kama kuna mshirika ama muamini anayestahili kuishi kuomba na kutamani, ni kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu, faida ya kwanza ameambiwa ni msaidizi. Na kama Roho Mtakatifu ni msaidizi, kumaanisha kuna mzigo ambao utanishinda kubeba, Roho Mtakatifu atanisaidia kubeba. Kuna mahali ambapo nitashindwa kufika, Roho Mtakatifu atanisaidia kufika. Kuna vitu ambavyo sitajua, Roho Mtakatifu atanisaidia kujua. So kama kuna kitu unastahili kutamani kwa maisha yako zaidi ya mambo yote ni Roho Mtakatifu. Akishakuja juu yako atakuwa msaidizi, atakusaidia, atakufundisha, atakuongoza na atakukumbusha. So haya mambo tunayofundishwa na tunayefundisha, ili uweze kuyatekeleza na kuyafanya kwa ukamilifu kwa ile standard ya Mungu ambaye amekusudia ifanye, you need the Spirit of God. Kwa sababu neno la Mungu naweza ukalisikia, lakini ili lifanye kazi kwako na ulifanyie kazi, mpaka kuwepo na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakusaidia kufanya hilo jambo. Atakusaidia kutembea vile Mungu amekusudia, atakusaidia kuishi yale mambo yamekusudia. Na ndio maana Kristo akasema sitawaacha pekee, bali nitawatumia msaidizi, kwa sababu alijua ya kwamba pasipo msaidizi kuna mahali hatuwezi kufika, kuna vitu hatuwezi kukumbuka, kuna mambo hatuwezi kufanya, lakini tukiwepo na msaidizi atatusaidia kufanya. Si Mungu aachilie hiyo grace kwa maisha yako. Nasema si Mungu aachilie hiyo neema kwa maisha yako, ili usaidike kupitia Roho wa Bwana. Sema amina. So tuliongea kuhusu the vow, na tukaongea kuhusu types of vow, ambapo the first vow tulikuwa tumeongea it is about the self denial vow, na hiyo niliongea kwa undani sana. Nikamwambia ni nadhiri ya kujikana, na nikakwambia hakuna Mkristo ambaye atamgusa moyo wa Mungu ama atapendeza Mungu ama atathaminiwa na Mungu ama Mungu ataweza kuwekeza hazina yake ya kiroho kwa maisha yake kama hatakuwa na nadhiri inaitwa self denial vow. Nadhiri ya kujikana ndiyo msingi Yesu aliachia wanafunzi wake. Akasema nyinyi mnayesema mtanifuata, akasema kitu cha kwanza mujikane, deny yourself, carry the cross, then follow me. Hallelujah. So self denial vow hiyo ni ya kila mshirika na kila aliyemwamini Kristo. Lazima ujikane kwa mambo ya Mungu. Vitu ambavyo vilikuwa ni faida kwako unaviona hasara because of the love of Christ. That's why Paulo anasema kuna vitu nimevihesabu kuwa hasara kwa sababu ya upendo ulio kwa Kristo, nilio nao na Kristo. Ukiona mtu anasema vitu vilivyokuwa faida kwake, kumaanisha vilimsaidia, kumaanisha vilikuwa na umuhimu kwa maisha yake. Hajavitaja, lakini hiyo statement inakuonyesha kwamba these things are very important to him. Lakini anasemaje? Nimevicount as a loss because of the love of Christ. Nimeamua kuvihesabu kuwa hasara. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo wa Kristo. Ameamua kujikana kwa sababu ya the love of Christ. Mambo aliyokuwa ameona ni mazuri, wacha yapotelee mbali. Maisha yaliyokuwa ni mazuri, wacha yapotelee mbali. Kwa sababu nani? Kwa sababu ya upendo wa Kristo. So he made a self-denial vow ya kwamba I will deny the good things in my life so that I can worship the Lord, so that I can please the Lord. Na tukamwona Ayubu pia. Ayubu anasema Nimekiri kwa kinywa changu hakitanena mabaya, wala ulimi wangu hautakiri mambo mabaya, wala maneno yangu hayatatoka kinywani mwangu yakiwa machukizo. Na akasema macho yangu nimeweka agano na Mungu, hayatamtazama mwanamke. He denied himself because of the love of Christ. Paulo mwenyewe anasema I am ready to die because of Christ. Si kuteswa, not only persecution, even to die I am ready because of Christ. That's a self-denial. Na ndio maana Mungu anakutest na hiyo kwanza. Are you ready to deny yourself because of Christ? Maana anasema ukiutetea mwili wako utafariki, lakini ukiukana mwili wako utapata uzima. So tukiongea kuhusu self denial, ziko in levels. Kuhusu your flesh, you have to deny your flesh because of Christ. Flesh kuna vile inataka. Na the greatest enemy in our destiny or in our life, it is the flesh. Why? Because flesh ndo inasababisha usifanye the perfect will of God. Kwa sababu flesh inatamani vitu vya dunia. Flesh inatamani raha. Flesh inatamani usingizi na wakati Mungu anataka uombe. Inatamani kufunga. Flesh inatamani kukula wakati Mungu anataka uombe, ufunge. Flesh inatamani upumzike wakati Mungu anataka uwe committed. Flesh inatamani kuweka wakati Mungu anataka uachilie. Haleluya. Sasa ukishinda, ukiweka vow ya self denial, kushinda mwili, hiyo ndo challenge ya kwanza, ushindi wa kwanza umeanza kupata. Kwa sababu nilikwambia there are things, four things ambazo nitakuja kufundisha, you must conquer them for you to be raised by God. Ili uinuliwe na Mungu, kuna vitu vitatu lazima vinne lazima upigane navyo. Na the first thing, it is the test of past, the test of trials, majaribu. Na majaribu yanaletwaga na mwili, kiburi cha uzima, tamaa ya macho na the lust of flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Sasa Paulo anasemaje? Nimekana mwili wangu kwa sababu ya uzuri wa Kristo. He has denied himself because of Christ. Na hiyo ndio vow ambayo Mkristo yoyote anastahili kuweka. Tuliona Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Anasema sisi hatutakula chakula ya mfalme wala kinywaji. Tutafanya nini? Tutakunywa maji na mtama kwa siku 10, utuangalie mfalme. They denied the food of the king. Na nikwambia chakula cha mfalme kiko na vitu vingi sana. Kuko na mapochopocho, vyakula ambao huwezi ukapata ovyo ovyo. But kwa nini hawa watu wanakana? Wanasema hatutakula because they denied themselves. They made a vow of self-denial kwa sababu ya Mungu. So kuna viwango lazima Mungu anataka uweke katika self-denial ili uone Mungu. Mungu haonekani tu kwa njia moja. Na ndio maana nikakufundisha nikakwambia ni vizuri umjue Mungu kwa upana, kwa kina, kwa urefu na kwa undani. Kwa sababu kuna ile njia ambayo anapitia. Amesema mwenyewe, njia zangu ni tofauti na njia zenu na mawazo yangu ni tofauti na mawazo yenu. So kuna vile kila mmoja hapa na wale ambao wanafuatilia wanatamani kukutana na Mungu, naye Mungu anakupatia njia, na hizi njia tukafundishwa Jumapili, ili tuweze kukutana na Mungu lazima tuzame katika kilindi. Hauwezi kupata njia za Mungu alizokusudia kama hauko katika kilindi chake. Hauwezi kupata siri ya Mungu ili umfikie kama hauko kilindi chake. Mungu hapatikani na shallow way, anapatikana in a deep ways. Na ndio maana hata wale wavuvi, walio wavuvi wenye uhakika na umakini wa uvuvi, hawezi akavua samaki katika the bank of the sea, mahali ambapo hata kando kando ya nini. Unajua kando kando ya bahari utapata takataka nyingi, utapata hata wale kaa, utapata matakataka yale yamekuja, miti, vitu ambavyo vimesukumwa na maji. Lakini ukienda kilindini ndio unapata the fresh fish, zile kubwa, red snappers, yuki na nani, wale masamaki ambao ukifika dukani ukiuziwa kwa hoteli unaweza kwa kipande kidogo tu shilingi 800. Hautampata hati kando kando ya vininio. Ama nasema uongo? Haleluya. Ukitaka kuenjoy hata kwa swimming, hauwezi kwenda katika kando kando ya bahari una swim, utakula mchanga, utameza mchanga. Mpaka uende katika deep ndo una enjoy flow. Ama nasemaje? Sasa ukitaka kumuenjoy Mungu kwa maisha yako ni uzame kilindini.
Ndio utaanza kupata siri zake, maana Mungu amejificha. Na ndio maana inasema kilindi huita kilindi. Ukitaka vitu vya kilindini lazima uingie kilindini. Na ukishaingia kilindini, hapo ndio unaanza kupata. Unaweza kuingia kilindini cha maombi, unaweza kuingia kilindini cha kufanya kazi ya Mungu, unaweza kuingia kilindini cha hata matoleo yako, unaweza kuingia kilindini cha utendaji kazi. Yaani unazama, unabadilisha mtazamo wako wa kutumikia Mungu, mtazamo wako wa maombi, mtazamo wako wa kujitoa kwa Mungu. Sasa hawa watu wote tunawaona katika Biblia leo, tunawasoma kama mfano, ni waliamua kutafuta Mungu kwa njia tofauti ambayo wanadamu wa kawaida walitafuta, na ndio maana wakaacha maandishi, wakaacha historia, wakaacha legacy, ikachukuliwa kuwa mfano wa kizazi kinachokuja. Na hata sisi pia tunaweza tukatumikia na uzao unaokuja ukachukua kuwa mfano, ukasema palikuwa na dada fulani kanisani, naweza nikaiga vile alivyokuwa anafanya. Hautakuwa kama yeye, lakini atakupatia motive ya kufanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaomba kama yeye, lakini utapata nguvu. Kitu kinanisababishaga niwe na kiu ya maombi ni kwa sababu kuna watu nafuatilia, kuna watu nasoma vitabu vyao, kuna watu naangalia waliopita, wengine walishafariki, lakini wameacha historia, jinsi walivyotumika na Mungu, jinsi walivyoomba, jinsi Mungu alivyowathamini walipoamua kudeny their self purpose ya kingdom ya Mungu. Watu ambao Mungu aliwatumia kwa viwango. Na ndio maana wanakupatiaga mfano ya watu walioomba mpaka maisha yao yakawa na legacy, wakaleta mabadiliko hata katika environment zile walizokuwa, mataifa waliokuwa. Leo wanasoma kama mfano. Na je, sisi tukiondoka leo tunaweza kusoma kama mfano gani? That's why you need to deny yourself. Uweke the self-denial vow ya kwamba I will do this for the Lord and I will not do this for the Lord. Sema amina. Hiyo ndio njia ya kwanza ya Mungu kuanza kukuthamini. Ya pili, it is about the vow of condition ama vow of promise. Hallelujah. Vow of promise. Hiyo hatukuongea, tunaanza kuiongea sasa. The vow of promise ama the vow of condition, it's given to God as a promise ili aweze kufanya kitu. Na ndio maana kuna mtu anaenda kwa Mungu anamwambia, Bwana ukinifanyia hivi, I will do this and this. Bwana ukiniponya nitafanya hivi na hivi. So tunaipata kitabu cha Genesis 28. Genesis 28 verse number 20. Genesis 28 20 mpaka 22. Tujafika, acha nisome hii yangu. Maandiko yanasema hivi: Yakobo akamwekea nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sema amina. That's a vow of promise, nadhiri ya ahadi ama ya condition. Anamwambia Bwana Yakobo akanamwekea nadhiri, anamwambia akisema, Mungu akiwa pamoja na mimi. Hallelujah. He vowed to God, if God will be with me and will keep me in this way that I go, na uniweke kwa ile njia ninayoenda, unilinde. Hallelujah. Do you know that kuna watu wengi wamefanya hivyo, lakini later they have not fulfilled the vows. Hapo ndipo on Thursday nitakuwa naongea kuhusu importance ya vow na danger of unfulfilled vow. Sasa huyu Yakobo anamwambia Mungu, ukifanya vipi? Mungu ukiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, Na kunipa chakula nile na nguo nivae. Haleluya. Anaendelea anasema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakupa Mungu wangu. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nilisimamisha kama nguzo, itakuwa nyumba yangu ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sasa anamwambia Mungu, ukinilinda, ukiwa na mimi, ukinipa chakula, ukinipa nguo nivae, na niende na nirudi kwa baba yangu nikiwa mzima na amani, nitafanya hivi. Akasimamisha jiwe akasema mahali, maana kuna mahali Yakobo aliona vision alipolala usiku, alilalia kajiwe, akaona vision, mbingu zimefunguka, malaika wanashuka na vitu wanapanda wakiwa mikono mtupu. Akainuka akasema, haya ndiyo malango ya mbinguni. Na akainua lile jiwe pale akalimwagilia mafuta. So pale pakawa ni madhabahu ya Bwana, akakuita Babeli, Betheli. Na utaelewa wakati tunapofundisha kuhusu the family altar, kwa sababu Bethel haikuinuliwa na Yakobo peke yake. Bethel, mtu wa kwanza kuinua madhabahu Bethel alikuwa ni Abraham. Haleluya. Alipotoka kwa nyumba ya baba yake akaenda Betheli akainua madhabahu. So pale pakabakia na connection ya Mungu. Na ndio maana unakuta baada ya Yakobo kuja kulala pale, mbingu zinafunguka, kwa sababu tayari kuna mtu alitangulia akatengeneza anga. Na hivyo ndivyo wakati unakuwa na personal altar na family altar, huo umefungulia watoto wako anga. Miaka inayokuja vitu watakuwa wanafanya pasipo kung'ang'ana, kwa sababu ulianzisha. Usipoanzisha, miaka inayokuja wataanza kufanya vitu kwa kung'ang'ana, kama vile sisi sasa tunang'ang'ana. Kwa sababu gani? Wazazi wetu hawakututengenezea njia. Ama nasema uongo? Acha kujifanya umetoka mbinguni ukaja direct hapa, sasa utarudi huko. Nasema hata wengi wetu sasa tunang'ang'ana kwa sababu waliotutangulia hawakututengenezea njia. Waliziba milango. Na ndio maana kitambo mpate Mungu mpaka umetoa jasho. Unatafuta Mungu kana kwamba amejificha. Na ni kweli amejificha, maana anapatikana kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama wangelimweka wazi, leo hii ungekuwa unainua mikono tu unatoka na ushuhuda. Kwa sababu kuna mtu alitembea. Sasa niambie, Yakobo analala tu, mbingu zinafunguka, anaanza kuona maono. Hakuomba, ni kuchoka, alikuwa amechoka, akasema napumzika. Kupumzika, maono yanafunguka. Kwa sababu kuna mtu alitengeneza njia Bethel. Na ndio maana alipoamka, the same spirit iliita mahali pale Bethel, ikaingia ndani yake, ikasema na hapa kutakuwa Bethel, hakutaitwa Luzo tena. Naye akaenda akasema, sasa hili jiwe nimeinua, Mungu ninaenda na kuwekea nadhiri, kwa sababu nimekuona kwa ndoto, nimekuona kwa ishara ya maono. Sasa naenda nikiwa na ulinzi kutoka kwako, na niende unipe chakula na univishe, na nirudi na amani kwetu. Mahali ambapo nimeweka jiwe kutakuwa ni nyumba yako. Akamwahidi Mungu ya kwamba the same place kutainuliwa madhabahu ya Mungu, watu watafanya ibada hapo, na yeye chochote atakachopata kwa mikono yake, sehemu ya 10 itakuwa ni ya Mungu. That's a promise from God, a vow of promise. There are many believers. Tuliambia Mungu, ukiniponya, Father, I will serve you. Ukinibariki, I will be faithful. Ukiniokoa, nitakutumikia. You made a vow of promise. Have you fulfilled it? Je, umeitimiza? That's why ikakwambia shida zingine si kwamba ni mashetani. Shida zingine ni kwa sababu tulirebel. When we rebel to God, nitakuja kufundisha kuhusu rebellious, consequences of rebellious. Maana the more unakaa kanisani na una rebel kile Mungu anataka ufanye, unajileteaga piles of distractions. Mikosi inaanza kukufuata, taabu inaanza kukufuata. Hata huyo Mungu akiitwa kwako akuja kutendea anashindwa, kwa sababu huyu mtu umeniita kwake, kitu cha kwanza yeye ni adui yako, nitakujaje kufanya mambo ya mazuri kwake? Jumamosi, Jumapili Mombasa alikuwa anafundisha watu kuhusu the levels of obedience, na nikafundisha point number 2, I think niligusia hapa, nilifundisha kidogo. Point number 2 nilisema kwamba obeying the Holy Spirit. Na the Holy Spirit ili akuje kwako, nataka nirudie ndio ujue kwamba kwa nini when you rebel kufulfill the promises zile ambazo umemwahidi Mungu, kuna vitu haviwezi vikajibiwa kwako.
Biblia inasema kwamba mkinitii mimi, when you obey my commandments, I Jesus, I will pray to my Father and he will send the helper, who is the Holy Spirit. He will send the helper. When you obey my commandments, I will pray to my Father, then he will send the helper. Ukitii kusudi la Mungu, Yesu Kristo atakuombea kwa Baba, naye Baba atakutumia msaidizi. Naomba nipate vijana. Simama vijana, simama. Kijana mwingine kuja. Kijana mwingine, nani kijana? Kijana, yes, asante. God bless you. Ndo wale ambaye kwani umeenda wapi? Wewe ni mzee? Kuja hapa ndugu yangu. Sasa huyu ni mshirika. Sasa tuna kwa wewe si Yesu, lakini wacha tuseme tu usimamie hiyo nafasi kwa sahihi, lakini you are not Jesus. Na wewe tusimamie hii nafasi, you are not God, but tusimamie tu hapo kwa nafasi. Hallelujah. Sasa Biblia inasemaje? The brother, when he obey kile Mungu anasema, Jesus Christ, umeelewa? He will pray to the Father and the Father will send an helper. Si Yesu atasend an helper. Na ndio maana pastor anaweza akakuombea kwa jina la huyu Yesu. Pastor anasemaga in the name of Jesus. Naye Jesus anakuja kwa yule mtu ambaye anaombewa. Alafu kwa sababu huyu mtu ni mwaminifu na ni mtiifu, akishaona moyo wake huyu Yesu anaenda kwa Baba anaomba. Na huyu Baba kwa sababu ameombwa na Kristo anamtendea yule ambaye amepelekewa mahitaji yake. Umeelewa sasa?
Amen.
Sasa mimi nikikuombea kwa jina la Yesu, Yesu akuja akute you are rebellious, hawezi kucommunicate na Mungu kwa sababu ya wewe, na Mungu hawezi kutenda kwa sababu ya wewe. That's why kanisani si wote wanatendewaga wakiombewa, kwa sababu si maombi ya pasa yanakuponya, ni ushirika wako na Mungu. It's not the prayer of the pastor, it is your relationship with God ndio inaweza ikaponya maisha yako. Relationship yako na Mungu ndio kitu cha maana. Pastor akisema kwa jina la Yesu, anaangalia huyu mtu anayeitishiwa. Na huyu mtu akiwa sawa na Mungu, basi huyu anapeleka habari kwa Mungu, naye Mungu kwa sababu amepelekewa habari na mwana wake, anaachilia vitu vyako. Ndio maana unasimama hapo. Wapendwa, tulipoomba Mungu alinitendea. Tulipoomba Mungu alinitendea. Nani amesababisha? Si pastor. Ni wewe, ushirika wako na Mungu ndio umesababisha akaitisha vitu kutoka kwa huyu. So pastor ni chombo cha kumkumbusha Yesu kuna mtu anahitaji. Oh, ni nani huyo? Huyo anaangalia. Ni nani huyo? Akiangalia anakuta kumbe ni adui ya Mungu. Hata sishughuliki. Kumbe ni rafiki ya Mungu. Anamkumbusha Mungu kuna mtu hapa anahitaji vitu fulani. Na huyo anasema yupo nani, upande gani? Upande wa kule Kilifi, Kingdom Embassy. Apewe. Anatumana malaika, vinakuja. So, angalia jirani yako, mwambie utanyimwa vitu mpaka lini? Maamuzi ni yako mwenyewe tu. It's your decision. Kukaa ku make relationship with God. Na ndio maana wiki ijayo nitakao kufundisha mwezi ujao kuhusu personal altar. Utaelewa sana. Hautawahi tegemea pastor akuombee. Utaanza ku make strength ya kiroho, kuanza kujiombea. Lile litakushinda ndio sasa utakuja muungane na pastor muombe. Maana si kila kitu unastahili kuombewa. Kuna vitu unastahili kuexercise Mungu wako. Kwa sababu unastahili kumjua Mungu. Daniel anasema wamjuao Mungu wao. Sasa wewe kuna Mungu unamjua, lazima umjue Mungu wako. Hautategemea mtu. Utaanza kufocus in Christ. Chochote utaweka imani kwa Kristo. Na kuna level sasa ukishindwa ndio sasa utaita the higher authority ikuje mshikane mkono kwa imani. Na sasa the higher authority itakuombea kwa Kristo. Naye Kristo ataona kwamba you have a personal relationship with God. Alafu ataachilia usemi kwa Mungu. Naye Mungu ataachilia jawabu lako. Umeelewa? Naomba Mungu atusaidie tuwe na hiyo imani. Na haya ndiyo mambo sasa ya kumake promises. Have you fulfilled the promises of God? Yale mambo ulimwambia Mungu. Mungu ukinitendea nitakufanyia hivi. Mungu ukiniponya nitakufanyia hivi.
Ukiniokoa nitakufanyia hivi. Maana you made a vow with God. A promise, a conditional vow. Na Mungu hu respect a conditional vow. Na ujibu, na ndio maana alijibu kwa Ana. Mungu awabariki. Alijibu kwa Ana, kitabu cha Samuel. Hallelujah. First Samuel chapter number 1 verse number 9. First Samuel chapter verse number 1 chapter number 9. Oh, verse number 9, Samuel chapter 1 verse number 9. First Samuel chapter 1. Ambia jirani yako Jesus the breath of life. Alafu mwambie I'm receiving life. Hallelujah. Yapokea uhai tu. Sikia maandiko vile inasema. Tuanzie 9 to 11. Maandiko inasema hivi. Ndipo Ana akainuka walipokwisha kula na kunywa. Hapa sasa ni Ana anakuja kufulfill the vow. Acha tuanze mahali pale alikokuwa anamwekea Mungu nadhiri. Okay, fine. Twende. Tuanzie hapo hapo sawa. Ndipo Ana akainuka wakakwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akamwekea Mungu nadhiri akisema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Haleluya. Angalia nadhiri ya ahadi ambaye Ana anaweka. Kumbuka ukisoma historia ya Ana, alikuwa ameolewa na Elkana na alikuwa na mke mwenza anaitwa Penina. Na Biblia inasema Mungu akafunga uzao wa Ana asiweze kupata mtoto. Naye Penina akajaliwa na watoto. Na alipojaliwa na watoto akaanza kumdhihaki Ana kwa sababu hana mtoto. Na kila mwisho wa mwaka Ana, Penina na watoto wake pamoja na Elkana mmeo walikuwa wanaenda Shilo, yani madhabahuni mwa Mungu, kwenda kuomba na kutoa dhabihu. Na kwa sababu Mungu, nani, Elkana alimpenda Ana kuliko hata Penina kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo ya kutopata mtoto. Biblia inasema kwamba Mungu Elkana akampatia dhabihu nyingi za kumtolea Bwana kuliko hata Penina. Lakini jinsi alivyokuwa anatoa dhabihu, Mungu hakuwa ana respond kwa maombi ya Ana. Na ndio maana nikakwambia si kila hitaji kwa maisha yako litakuja kwa njia tu ya dhabihu peke yake. Lazima umwelewe Mungu viwango vyote. Kwa sababu anaposema mawazo yake ni tofauti na yetu, ina maana ya kwamba hitaji la maisha yako kuna njia ambalo anataka kulisuluhisha. Ameweka njia specific. Na ndio maana wakati unapozidi kumtafuta kwa undani, unaanza kuelewa njia ya hitaji langu ni gani. Na anaweza akakupatia kitu kinaitwa divine direction. Niliwafundisha asubuhi Jumapili. Divine instruction. Anaweza akakupatia instruction. Na hizo instruction ndizo zinakufungulia mlango wa hitaji lako. Ndio maana kuna brother mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, niombee kazi. Maana mahali nafanya kazi ni kwa mjomba yangu na ananipatia only 50 bob. Alafu nakula ile chakula imebakia kwa hoteli na nalala kwa varanda ya hoteli. Sasa nataka kazi." Amekuja nimuombee. Na nilipomtazama Mungu akanipatia divine instruction. Akaniambia ile nguo umevaa, nilikuwa nimevaa kasuti na shati na tai na viatu na socks, akaniambia nimpatie zote. Avae, alafu umwambie kila asubuhi awe anarauka anafagia kanisa. Sikumuombea, nimpatie hizo instruction. Kila asubuhi kuanzia Monday to Monday unafagia kanisa. Alifagia only for 2 months akiwa anafuatilia Na ndio maana muhimu kuelewa kuhusu nguvu ya kufuatilia. Maana usipokuwa na kufuatilia mambo ambayo Mungu amekuambia, the day utakosa kufanya hicho kitu, unarudi tena in the beginning, inakuwa fresh. Hizo ndo kanuni za Mungu. Mungu akwambia fanya kitu, usiwahi rukisha. Ukirukisha yale yote ulifanya inakanseliwa, alafu tena unarudi tena zero. Sasa yule ndugu akawa punctual kwa yale mambo anafanya. For 2 months pakatokea recruitment ya wanajeshi. Au shuhudia hiyo kitu hapa hapa Kilifi uwanjani. Yule ndugu ni mfupi, hata afadhali mimi ni mrefu. Yule ndugu ana matege na alikuwa kuna mapengo huku ndani. Sasa recruitment hiyo kwanza ni disqualification ya kwanza, miguu imekujika, mfupi, alafu na mapengo, hiyo ni disqualified. Haustahili kuwa mwanajeshi. Ama nasema uongo? Hiyo ni ya kwanza. Sasa ndugu hana mbio na ikawa anaenda kukimbia. So wakaenda wakapangwa, walikuwa kwa wanne. Akatolewa kwa laini, akaambiwa keti hapo. Sio akajua tayari amefeli. Maana walimwangalia ni mfupi katika wote na ana matege. Keti hapo. Wenzake wakakimbia. Wakakimbia. Wakachukuliwa watu ngapi? 9. Wa 10 akawa ni akaja akachukuliwa kwa kiti, akaambiwa enda pale. Akawa wa 10. Hakukimbia, hakupitishwa, sijui kufunga jicho moja, sijui kufunga la pili, hiyo hakupitishwa. Yeye aliambiwa keti. Interview yake ilikuwa ni kuketi na kungojea. Na ilipoisha interview ya kuketi na kungojea, akawa assigned. Akapelekwa recruitment kwenda kufanya wanajeshi. Unaelewa? Haleluya. Akaenda kule kunaitwaje? Sijui ni Gilgil, kwaitwaje huko? Wakawa kule training. Akanipigia simu, sasa tumemaliza, nataka nipigwe transfer, niletwe Mariakani. Nikamwambia yule yule Mungu aliyekusaidia mwanzo akulete Mariakani. Akapigwa transfer hapa kwa Mariakani. Kwa jeshi kambi. Hata nikaenda siku mara ya kwanza kuingia hapo. Nikaenda huko kumwombea. Pakawa kumetokea Al-Shabaab, akaambiwa naenda Somalia. Akaniambia basi naenda Somalia na watu warudiki. Nikamwambia wewe nenda utarudi. Akaenda akarudi. Wenzake wakafa. Akarudishwa ya pili. Wakalipuliwa wakiwa wapi? Kwa mpakani. Wale walikufa kwa mpakani wamelipuliwa. Yeye akalala kwa nyasi. Wakapita wakiangalia watu wakioshuti, yeye kuonekana. Akabageukia kama nyasi. Akaja akachukuliwa na wenzake akawa rescue. Wakavamiwa katika kambi, wale walivamiwa katika kambi akiwa mmoja wao mara ya tatu. Hakufa. Sasa ninaposema yuko Nairobi, ameongezewa pete na anasomea zaidi. Ni nini Mungu alipatiana instruction? Njia ya yeye kupata kazi si maombi, ni ushauri, ni instruction ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema njia zake ni tofauti na njia zetu. Yeye alikuja akidhania pasta ataniekelea mkono. Na hiyo ndio Naamani ilikuwa kidogo imkoseshe muujiza. Maana Naamani alipoenda kwa nabii akaambiwa nenda kaoge katika mto wa Yordani mara 7 na mwili wako utakuwa safi. Naamani alianza kusema mimi nilifikiri huyu mtu atatoka nishike shike mkono mahali ambapo naumwa, sasa ananiambia nikaogelee huko, kwani kwetu hakuna maji. Lakini waliomzunguka wakamwambia, angelikwambia umpatie fedha ungempatia, so enda ufanye vile anataka. Instruction. Alipofuata instruction, hakuoga mara 7, matatu, hakuoga mara 6, hakuoga 5, alifanya vile aliambiwa 7. Kwa nini hatupatiki miujiza yetu? Maana ni kweli tunafanya, lakini hatufanyi vile perfect Mungu ametaka. Ni kweli una follow instruction, lakini una follow nusu nusu. Ni kweli unamwahidi Mungu, lakini ahadi yako unaitimiza nusu nusu. Na ndio maana unashindwa kufikia muujiza wako. Sasa Ana akamwambia ukinipa mtoto, haleluya, ukinipa mtoto wa nani? Mtoto wa kiume, mwanamume. Hakusema mwanamke, mwanamume. Kumaanisha kitambo aelewe Mungu atajibu mpaka ataje mwanamume, kumaanisha alienda katika kilindi akajua the mind of God. That means the importance of launching into the deep. You will understand the mind of God. Utaelewa akili ya Mungu ni nini. Ukiabudu Mungu in a shallow way, hautaelewa mind ya Mungu, na ndio maana utakuwa unaabudu kwa njia zako. That's why unakuta maabudu yako yote yanakuwa in vain, yanakuwa bure kwa Mungu. Unaishi kunungunika, Mungu nimekutumikia miaka yote hii, Mbona sioni mabadiliko? Kwa sababu you worshiped him in vain. Kwa sababu haukuworship him according to his mind. Na ni nini kilikukosesha mind ya Mungu? Haukuingia kilindini ukaelewa Mungu anataka. Ukisikia maandiko anasema Ana alikuwa na uchungu akamimina moyo wake. Sikia. Naye mwanamke alikuwa na uchungu rohoni, akamwomba Bwana, akalia sana. He prayed. Kiwango kile ambacho Eli anakuja anamwambia mwanamke, acha mvinyo, muona, punguza kulewa. Mama anamwambia si kulewa, ni moyo nimemimina. Yaani amemimina mioyo kiwango kile mtu wa kawaida akikuangalia anaona ni kama ni kulewa umelewa. Kumaanisha haya maombi yako ya kawaida, haya maombi yalikoko spiritual, hayakuwa tu yale tunaombaga. Unaomba huko kuna simu, Bwana asifiwe, uko maombini, in the name of Jesus, huko na huyu naye anatumia message ya Tala ndio hiyo imeingia, nifute, in the name of Jesus, asante Bwana. Huyo nitakupigia baadaye, in the name of Jesus. Hayo si maombi ndugu. Hiyo ni vitimbi, na Mungu haangaliagi vitimbi kama sisi vile tunaangalia kina Mwala. Mungu anasikizaga maombi. Ambia jirani yako, mwambie Mungu angaliage vitimbi. Hii kupatiana Mungu drama mbinguni tuache. Hana kipindi cha kuangalia drama. Praise the Lord. Lakini maandiko yanasema Ana akamimina moyo kiwango Eli kuhani anamwangalia anaona ni ulevi, lakini anamwambia si ulevi, ni moyo limemimina kwa Bwana. Na katika hiyo kumimina, maana alikuwa amezama katika kiroho, akaanza kutamka maneno. Haya maneno hayakuwa maneno ya kawaida, yalikuwa maneno ya rohoni, ya kwamba Mungu, ukiniondolea hii aibu na ukiniondolea hili jangwa, na unipatie mtoto, tena mtoto mwanamume, haleluya, nitamleta kwa madhabahu na wembe hautapita kichwani mwake. Unamaanisha kwamba yani hatawahi mkata nywele. Nywele inasimamia the glory of God, power ya Mungu. Kumaanisha hata najisi huyu mtoto atakaa katika presence ya Mungu, kile ambacho amezaliwa. Unajua kwa nini hatumanifest kulingana na vile Mungu alituitia? Ni kwa sababu tulinajisishwa. Wengine tulinajisiwa tukiwa tumboni. Mama alikuwa kwa masengenyo wakati umekuwa tumboni, anasengenya. Na sasa kwa sababu masengenyo ni unajisi, na wewe pia kile unachokula ndicho mtoto anakulaga tumboni. Si niliwafundisha kuhusu hiyo? Sasa wengine hatima zetu zilinajisiwa tukiwa tumboni. Wewe ukiona Mungu anamwekea condition Manoa, mke wa Manoa, usikunywe mvinyo, usilie, usikule kileo, na yule mtoto uliyebeba atakuwa mnadhiri wa Bwana. Kumaanisha angekunywa mvinyo na kileo, angenajisi unadhiri wa Mungu kwa Samsoni. Na akizaliwa yule mtoto usimnyoe nywele, kwa sababu ndiye ataleta ukombozi. So Samsoni Mungu mamake alimlea kulingana na vile alitaka, lakini Samsoni alipoteza mwelekeo mwenyewe. Afadhali ulee mtoto wako vile Mungu anataka, yeye mwenyewe ndo apoteze mwelekeo kwa hiari yake. Damu yako haitadaiwa mikononi mwake. Umenielewa? Lakini si useme amina kwa hiyo. So akaweka nadhiri akasema, Mungu ukinipatia mtoto wa kiume. Na Mungu, kumbuka, kwa mawazo ya Mungu, Mungu alikuwa anatafuta mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa Eli walikuwa ni wanaume, lakini walinajisi madhabahu. So Mungu akawa anatafuta mtu ambaye atakayesimama kwa hiyo nafasi. Na ndio maana ili ujue kwamba Mungu alikuwa amemchagua Ana, ndio maana akafunga utumbo wa Ana. Ukitaka kujua kwamba Mungu ako na mpango na wewe, ndio maana kuna mambo mengine hata ukaombewa hayakuji, mambo mengine ukiomba hayajibiwi, vitu vingine ukitafuta uvipati. Ni kwa sababu Mungu anataka uzame katika kilindi chake, uelewe ni nini anataka ufanye ndio ufikie katika hilo hitaji. Kuna watu hata ukaombewa leo, hata utabiriwe, unatoka tu na jawabu lako lile lile, shida ile ile. Kwa sababu gani? Mungu anataka uzame kilindini, ujue mawazo ya Mungu ni nini itaondoa hii tabu. Sasa Ana si kuomba hakuomba, si sadaka hakuwa anatoa, tena kwa anatoa nyingi kuliko Penina, lakini Penina akienda anapata mtoto, Ana hapati, maana ni Mungu amefunga. Kuna utofauti wa Mungu kufunga na kuna utofauti wa shetani kufunga.
That's why siku moja nilikufundisha kuhusu delay with a specific purpose. Yaani umechelewa na kusudi la Mungu. Si kila kucheleweshwa ama kutojibiwa ni mapenzi ya shetani. Kuna nyingine ni Mungu ameamua kuchelewesha kwa sababu ya kusudi lake. Na ndio maana don't force God to do things. Just abide in his will. Ukiabide in the will of God, Mungu ataleta jawabu kwa wakati wake. Na ili uabide in his will, lazima uwe umemjua Mungu. You cannot abide to the will of God if you don't know God. Na ndio maana kama haumjui Mungu na Mungu anataka uchelewe, utaanza kunung'unika. Huyu Mungu nimemwomba sana, mpaka leo nimetumikia Mungu na hakuna kitu ametenda. Huyu Mungu nimemtafuta kila siku, naomba siku 40 nimeomba na nimetoka mkavu. Hii kama nikutoa nilitoa Mungu na kila siku nazidi kufilisika. Lakini kwa sababu haumjui Mungu. Lakini the moment umemjua Mungu, ukifanya na umekosa, unakuwa encouraged na maandiko. Usichoke kutenda mema. Maana usipozimia roho utavuna kwa wakati wake. So wewe unaendelea kupursue. Kama ni maombi unaendelea kuomba. Umefunga 40 na umetoka hakuna jawabu, unarudi tena 40. Umetoka bila jawabu, unarudi 40. Kwa nini? You are building your inner capacity. Kwa sababu gani? Hilo hitaji linahitaji capacity kubwa, ndio maana Mungu analichelewesha uzidi kujenga hiyo capacity. Ndio hilo hitaji likijibiwa halitakutoa kwa Mungu. That's why nawaambia kuna mtu leo tukupatie milioni, hata ibada utatoka sasa. Sasa hii uone tu kwa account imeingia 1 million popo na huko nayo. Ninio yako ilikuwa inasema negative. Sasa hii kwa simu tu usikie account imeingiza milioni tu tu tu. Utajifanya unashika simu. Utaenda uta withdraw. Hata hujui unafanyia nini. Na uta withdraw. Alafu tutakusikia uko Mombasa Changamwe. Na tulikuwa na kwa ibada saa 10 tunakusikia uko Changamwe. Tukikupigia simu, "Halo, uko wapi?" Niko Changamwe. Si tulikuwa naye kwa ibada. Ah, nimetoka kuna shughuli, si shughuli, ni milioni imeingia sasa ikakuasha, ukasikia tu out. Yaani kuna watu ukipewa pesa unasikia kutotulia ni dhambi. Kutulia ni dhambi. Sasa hii wengine tumetulia hata kanisani kwa sababu kitu hakuna. Sasa niende wapi? Afadhali niende kwa Bwana. Ndio maana nasema namkimbilia o Bwana. Namkimbilia. Sasa mimi namkimbilia Bwana. Na ndio maana Mungu huchelewesha vitu vingine ujenge capacity. Ndio hata vile vitu vikija havikushtui. Milioni ikija sasa ni milioni tu, unaendelea kuabudu Bwana. Milioni 10 ikiingizwa hata ni milioni 10 tu. Lakini ngoja upate. Ndugu, utajua Kenya nzima mpaka Garissa utaenda. Na una uko huko. Tena unachukua Uber. Uber kutoka Kilifi mpaka Garissa. Unamwambia nitakulipa na nikupatie nikujazie mafuta. Utajisikia tu ukifika mahali tuingie hoteli. Ni hoteli gani nzuri hapa? Na umezoea kuingia mpaka ufungue curtain ndio uingie uitishe mkate na supu. Sio utafika mahali nataka 5 star. Geukia jirani yako. Mwambie kumbe ndio maana shida zingine haziondolewaji. Ni kwa sababu haujajenga capacity na Mungu. Sasa Mungu anakuchelewesha chelewesha ujenge capacity. Wewe unafikiri Ana angelipewa mtoto kabla hajajua nguvu ya nadhiri ya ahadi, Ana asingerudi Shilo kuomba tena? Ya nini? Si nimepata mtoto, nirudi kuomba kufanya nini? Ni kama mnaenda endeni tu Penina na Elkana, mimi nibakie huku nyumbani, nitakuwa nawaombea huku nyumbani. Ilibidi Mungu amjenge capacity mpaka aingie level ya kuweka nadhiri ya ahadi. Kuna watu wengine miujiza yenu itakuja mpaka mwekee Mungu ahadi. Kile ambacho utafanya baada ya kutendewa ndio uone Mungu kwa maisha yako. Lakini si maombi yataondoa, na si kwamba maombi si njia ya Mungu, ni njia ya Mungu, lakini kila vitu hujibiwa kulingana na vile Mungu ametaka. Na hiyo ndio tunastahili kujifunza kama kanisa. Hiyo ndio kumjua Mungu kwa upana, kwa undani, kwa urefu na kwa kina. Kwa sababu Mungu hakuji vile ulipanga, anakuja vile amepanga mbinguni. Na ndio maana anasema mapenzi yake yaliyopangika mbinguni na yatendeke hapa duniani. Hasemi mapenzi yetu yake hapa duniani. Sasa Mungu amepanga nini kukuhusu? Amepanga nini kwa ajili ya maisha yako? Lazima uelewe nitamfikia Mungu kwa njia gani? Ni nini nitafanya nifikie Mungu? Na ndio maana tunamwona Ana alipoweka nadhiri, Mungu alikuja akambariki na nani? Na Samueli. Alipopata Samueli, tunamwona 24, the same first Samuel chapter 1 verse number 24.
Anarudi tena mpaka 28. Anarudi kwa nani? Anarudi kutimiza ahadi. Naye alipokuwa amekwisha kuwamwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamletea nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesema karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Nilimuomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi na nilimpa Bwana mtoto huyu kwa wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana. Sema amina. Unaona, Ana anakuja kufanya nini? Kurudisha ahadi zake za nadhiri aliyoipokea. Na baada ya kurudisha, hakuja kwa mikono mitupu. Alikuja na ile nadhiri aliyoiomba, alafu na shukrani mikononi. Akaleta shukrani, alafu akaleta yule mtoto. Akamwambia, nilimuomba kwako Bwana, ndio huyu nimemleta, aishi hapo. Ukiendelea kusoma habari za Ana, maandiko yanasema kwamba Ana akajaliwa na watoto wengine. Ni nini kilifungua uzao wa Ana? Nadhiri ya ahadi. Ni nini kilimuongezea Ana watoto wengine wa ziada? Ni kumtambua Mungu kwa njia ya kumshukuru. That's why nikakwambia shukran inaleta expansion ya blessing kwa maisha yako. Nadhiri inaweza ikafungua blessings ambazo Mungu alifunga, naye shukran ikakufungulia mlango wa kupata zaidi kwa kile ulichopata kiongezewe tena. Kanisa, sio kama tunaelewana?
Amen.
Ni nini ulimwahidi Mungu na mpaka leo baada ya kukutendea umemhepa? Mungu ahepeki, ndugu yangu. Maandiko yanasema pumzi ya Mungu ni pumzi ya mwanadamu ni macho ya Mungu. So the more you are breathing, Mungu anakuona. So kila ulimdanganya anakuona tu. Na maandiko yanasema nitimizie nadhiri zangu zote. Iko katika Psalms I think 51 kuendelea, 50 something. Nitimizie nadhiri zangu zote, nami wakati utakaponiita wa shida nitakuja kukuokoa. Huyo ni Mungu anasema. Umtimizie Mungu nadhiri zake zote, na atakapokuja wakati wa shida ukimuita atakuja kuokoa. That means ya kwamba usipotimiza nadhiri za Mungu, hana wasiwasi na wewe, anakungojea wakati utamhitaji kwa shida. Atasimamia neno lake. Maana anasema neno langu ni ndio na amina. Kila alichonena ndio hicho hicho. So utamuita wakati wa shida na yeye atanyamaza. That's why kuna watu umemuita Mungu, umemuita paka kwa lugha ya kwenu, ukabadilisha, umeenda Kizungu. Sasa umejifunza Kigiriama, kumuita Mungu Kigiriama. Sasa unaamua kwenda Kicentral, angalau usikie kama Mungu atasikia kabila zote, lakini haitiki. Kwa sababu gani? Kuna nadhiri hukutimiza. Hapo ndipo tutakapokuwa tunaongea kuhusu madhara ya kutotimiza nadhiri zile uliwekea Mungu. So usipatie kazi shida pastor. Pastor, nikumbuke kwa mambo, kumbuko tunakumbuka Yesu, sio kwa wewe. Hatukumbukagi watu, tunakumbukaga Yesu. Tunaambiwa kumbukeni Kristo aliye mkono wa Baba wa kiume. Pastor, unirushie maombi, haturushi maombi. Salimia jirani yako. Utaacha kusumbua pastor. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaelewa mambo mengine. Mimi ndio nimesababisha. Sasa ni mimi ni reconcile na Mungu. Mahitaji mengine kumbe ni mimi nilisababisha. Sasa inabidi unamrudia Mungu, unamwambia Mungu, hapa mimi ndio nilikosea. Sitaki kusumbua pasa. Na sisemi ni vibaya kuombewa na pasa, ni vizuri. Kwa sababu pasa amewekwa pale ni kama kuhani. Lakini anapokukuhania ili afanyike kuhani kwako, lazima yule anayefanyika kuhani kwako, wewe ambaye unayekuja kama mwanafunzi, kama mtumishi, kama mteule ambaye unastahili kuhudumiwa na kuhani, hata wewe uwe na ushirika na Mungu. Basi mahitaji yako yatakuwa vizuri na haraka kusuluhishwa na Bwana. Sema amina. Lakini mnaweza mkang'ang'ana wewe na kuhani msipate. Na ndio maana kuhani anastahili kukufundisha mambo mengine.
Ili ukijua ukiombewa hauponi ama haupokei, ujue kwamba kumbe mimi ni shida, ni mimi si kuhani. Sasa utashindwa kuzunguka. Haleluya. Utashindwa kusema pasta yule hana anointing. Ah, pasta yule hana upako. Ah, si pasta hana upako. Ni wewe hauna ushirika na Mungu. Tunaambiana ukweli. Si ni kweli? Si kwamba mapasta hawana upako. Inaweza kuwa wengine labda, lakini mimi sijaiona pasta ambaye ana upako. Kwa sababu najua wachungaji wote walioitwa na Bwana wamepewa mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. That's I know. Hiyo ndo najua. Wote ambao wameitanishwa na jina la Bwana kwa sababu ya kazi ya Mungu, aidha ni yeye mwenyewe ameamua kutokana na Mungu hapo. Lakini so men of God, si kwamba wamekosa grace. Grace iko ya kukutoa mahali, lakini yule ambaye wakutolewa, most of them ndo shida, kwa sababu ameshindwa kuabide in his word, the word of God. Sasa ndo maana maandiko yanasema Mungu atakuinulia mchungaji ili akufundishe. Kwa nini Mungu anasema atakuinulia mchungaji akufundishe? Ili mambo mengine yawe rahisi kwa maisha yako, yasiyo mzigo. Lakini sasa itategemea na huyu mwanafunzi, kwa sababu unaweza kuwa klasini na ukasikia kama wengine wanavyosikia, lakini ikategemea moyo wako ni nini. Maana tuko na mioyo aina minne. Moyo wa kwanza unaitwa moyo wa njia, neno likaanguka katika njia, ndege wa angani wakachukua. Wengine unaitwa moyo wa mawe, ikaanguka katika mawe, likashindwa kupata mizizi, likafariki. Wengine inaitwa moyo wa miba, likaanguka kwa miba na mambo ya dunia ikaisonga songa, lile neno likakufa. Na wengine ni moyo wa rutuba, ukazaa 30, 60 na 100. Sasa sote hapa tuko na mioyo. Moyo wako ni gani? Ni mawe, ni njia, ni miba, ama ni udongo ulio na rutuba? That's why Jeremia anatuambiaje? Limeni mioyo yenu, konde la mioyo yenu, ili liweze kuwa na rutuba. So before utoke nyumbani, lima moyo wako kwa maombi na repentance. Ujue jinsi mtakapoingia kwa kanisa. Nilikufundisha njia ya kuingia kanisani. Hatuingii kanisani tu tu tu, hapana. Maana tunaingia kanisani vipi? Hata wewe uko hapo mwanafunzi wa maajabu. Hey. Haujui the password ya kuingia kanisani? Eh?
Kushukuru.
Iko katika kitabu gani?
Psalms 100, 100 verse.
Psalms 100 verse 4 niwekee. Hiyo ndio password ya kuingia kanisani. Ukitaka kufanikiwa na kubarikiwa na Mungu, soma hii Psalms 100 verse number 4. Ukiona Zaburi, ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidiwe jina lake. Wakati unaingia kanisani, kuwa na roho ya shukrani na sifa, usiwe na manunguniko. The moment unaingia katika malango ya kanisa ukiwa na manunguniko, ukiwa na ule mzigo umebeba, sijui shida yangu itapona lini, hautakutana na Mungu. Utaingia kiwiliwili, lakini roho yako imetupwa nje. Na ndio maana kuna watu wako kanisani ni miili, lakini roho hazipo kanisani, kwa sababu kuingia kanisani si mwili, ni spirit. Kwa sababu unakuja kuhudumiwa na spirit na roho ya Mungu, na lazima uingie mwili na roho. Na ili uingie mwili unaingia na miguu, ili uingie roho unaingia na shukrani. Roho yako itaingia na shukrani na sifa, na mwili wako utaingia. So unaweza kuwa kanisani lakini roho yako haiko. Mlango wa madhabahu umefungwa, umefungwa. Na ndio maana hata ukitoa sacrifice zako za maombi, sacrifice zako za sifa, sacrifice zako za matoleo, ama huduma yoyote utakayoifanya haikubaliki, kwa sababu umefungiwa mlango wa madhabahu. Maana ni mwili uliingia, lakini roho haikuingia. Kwani hukusikia maandiko imetufundisha wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli? Sasa utamwabudu katika roho wakati roho haipo? Ni mwili. Kuna kitu unapata lakini ama uko unasema basi utamaliza saa ngapi utuwekelee mkono? Ni sawa. Hichi nakwambia ni muhimu zaidi hata kuliko ule mkono nitakuwekelea. Mkono ni wangu tu, na Mungu akitakuponya atakuponya yeye, na sehemu Mungu kukuponya. Lakini kitu ninachokwambia ndio cha maana sana.
Password ya kuingia malangoni. Na ndio maana nikakwambia mjua Mungu. Ukisikia mhubiri anatuambia mnapoenda nyumbani mwa Bwana tunzeni miguu yenu. Before uingie, lima shamba la moyo wako liwe lenye rutuba. Jiombe. Just kama ni kurepent, repent. Kama kuna watu mmekosana, patana nao, ili unapokuja kutoa dhabihu isizuilike. Na ndio maana nasema ukia kuweka dhabihu yako, ukiona kuna shida na mtu iweke kwanza, enda upatane naye, ndipo urudi uitoe. So before nianze kusifu, nianze kuabudu, nianze kuomba, lima shamba la moyo wako uone ni nani, ni magugu gani yako kwa moyo, ni nani umembeba, ni nani unamchukua, nani umeunung'unika naye. Kama unaweza kumfikia sasa hiyo umfikie, mwambie wajua tulikosana na vile naenda kwa Mungu, singeomba niende na haya machungu, unisamehe. Jifanye mjinga. Lakini wewe unakuja ukinung'unika hata kwa mlango, mama mkwe vile amenitesa, ngoja ninaenda kwa maombi, hata amini. Ndio maana ukija hapa maombi yako ni ya wachawi. Mother in law die, father in law scatter. Ndugu, Mungu ajibu maombi hayo. Umenielewa? Tuko tayari kupona. Nataka tumwabudu Mungu sasa. Nimekufundisha hiyo point ya kwanza tu. Yeah.